Hatimaye mama mzazi wa Zuchu ambaye tunamfahamu vizuri kabisa kwa jina la Khadija Kopa leo hii ameamua kufunguka na kumtolea uvivu Diamond Platnumz. Tunajua tunafahamu vizuri kabisa kwamba kuanzia tarehe 11 hivi tarehe 12 Zuchu na Diamond Platnumz kulikuwa kuna mvutano hivi, na hadi sasa hivi Zuchu amemunfollow Diamond Platnumz kupitia Instagram na ni wazi kabisa kwamba sasa hivi hawaongei. Unajua zamani tulishazoea kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wakigombana leo, basi baada ya siku mbili siku tatu wanarudiana vizuri kabisa, lakini sasa hivi ni zaidi ya siku 12 13 zimepita na Zuchu na Diamond Platnumz bado hawaongei. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi itatumia muda mrefu sana kwa Zuchu na Diamond Platnumz kupatana. Sasa juzi kulikuwa kuna event moja hivi ambayo Khadija Kopa pia alihudhuria kwenye hiyo event, na kwa bahati nzuri alipata kuhojiwa maswali mbalimbali kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba kuna maneno ambayo Diamond Platnumz alifunguka hivi karibuni kwamba ana mpango wa kufunga ndoa na Zuchu. Sasa Khadija Kopa amesema kwamba yeye jambo lolote linalohusiana na ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz halitambui wala hakutaka kuongelea lolote kuhusiana na msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hiyo ni wazi kabisa. Pale chini kwenye comments watu wengi wanasema kwamba ni wazi kwamba Khadija Kopa hamtaki Diamond Platnumz awe mkwe wake. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi, kwa sababu ukimuuliza swali lolote Khadija Kopa kuhusiana na Diamond Platnumz anakuwa ni kama mtu ambaye hana furaha tena, na inaonekana kabisa kwamba hapendi Zuchu aendelee kudate na Diamond Platnumz kwa sababu anajua kabisa kwamba huku Zuchu anaumizwa sana na anapitia vitu vingi sana. Of course, ukifuatilia vizuri historia ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuanzia 2021 pale 22, utaona ni wazi kabisa kwamba Zuchu hadi sasa hivi amepitia mateso mengi sana, na of course ni mtu ambaye anavumilia na vitu kama hivyo. Sasa ndio maana Khadija Kopa anajua kabisa kwamba Zuchu pale ambapo atafunga ndoa na Diamond Platnumz pengine atapitia shida nyingi sana, atapitia mateso na vitu kama hivyo. Ndio maana Khadija Kopa hata swali lolote linalohusiana na Diamond Platnumz ni kama anakuwa analitolea nje hivi, na ni kama hamtaki Diamond Platnumz kuwa mkwe wake. Hilo ni jambo ambalo limetokea, na pale chini kwenye comments watu wengi wanasema Khadija Kopa ni kama hamtaki Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na kila swali ambalo alikuwa anaulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz anasema kwamba mimi simtambui na sitambui lolote kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Bana, jambo hili limekaaje upande wako mtangazaji? Naitwa Hansi WHD. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na namna ambavyo Khadija Kopa anamtolea nje Diamond Platnumz na ni kama hamtaki kabisa. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.